Hujambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza kuhusu usalama wa wanafunzi. Pamoja nami katika studio ni Mwalimu Naomi na wanafunzi wawili, Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo msikilizaji na karibu. Juma na Rehema, muhali gani?
Hatujambo mwalimu.
Leo tutajifunza kuhusu usalama wa wanafunzi. Sikilizeni kwa makini, baadaye mtajibu maswali. Hakikisha umeandaa kalamu na daftari au tabuleti. Msikilizaji mwanafunzi, mweleze mwenzako mambo unayofanya nyumbani ili kuepuka ajali. Mweleze mwenzako mambo unayofanya nyumbani ili kuepuka ajali. Asanteni. Ni matumaini yangu kuwa umemwelezea mambo mbalimbali. Rehema, hebu tueleze unafanyaje ili kuepuka ajali.
Mwalimu, mimi huepuka kukanyaga misumari au miba.
Mwalimu, mimi huwa sichezi na vifaa hatari.
Asanteni kwa majaribio yenu. Usalama ni hali ya kutokuwa kwenye hatari. Tutajifunza jinsi ya kudumisha usalama shuleni. Kumbuka kudumisha usalama wako popote pale ulipo. Mwanafunzi msikilizaji, je, unafahamu kuwa kuvalia barakoa yako inavyofaa ni mojawapo ya njia za kudumisha usalama? Vyema. Kapteni Tumaini yuko hapa tayari kutupatia ujumbe muhimu.
Natamani kurudi shuleni.
Mimi pia, lakini itakuwa salama kweli?
Natumai itakuwa salama. Ugonjwa wa korona bado upo na singependa kuupata na kumwambukiza nyanyangu. Captain Tumaini!
Habari watoto, naona mnavaa barakoa zenu.
Ndiyo, twafunika midomo na pua zetu.
Je, mnazingatia kukaa kwa umbali ufaao mkiwa na wenzenu?
Naam, hatua tatu kati yetu.
Na mkifika shuleni, mkumbuke kunawa mikono kutumia
sabuni na maji safi yanayotiririka. Na je, iwapo watu wengine hawafuati sheria hizi?
Basi tunafaa kuwakumbusha iwapo tunataka shule zibaki kama zimefunguliwa.
Lakini sisi ni watoto tu, hatuwezi tukawaambia watu jinsi watakavyofanya.
Ndiyo, tunaweza. Mimi nikiona mtu ambaye hajavaa barakoa, nitampungia mkono kisha nimwonyeshe barakoa yangu ili kumkumbusha.
Naam, na si lazima upige kelele eti wewe vaa barakoa.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Asante sana rafiki yangu Captain Tumaini. Msikilizaji, huyo amekuwa Captain Tumaini na marafiki zake wakituelezea ujumbe muhimu wa afya. Ni matumaini yangu umeelewa ujumbe wao vyema. Swadakta. Basi, kabla tujasikiliza hadithi yetu, tutajifunza baadhi ya maneno ambayo tutayatumia kwenye hadithi. Mwanafunzi msikilizaji, andika neno la kwanza. Neno la kwanza ni kutu. Kutu. Mwanafunzi msikilizaji, mweleze mwenzako maana ya neno kutu. Vyema. Ni matumaini yangu kuwa umeelezea maana sahihi ya neno kutu. Juma, neno kutu linamaanisha nini?
Mwalimu, kutu. Kutu ni kusema ukweli mwalimu, sijui maana ya neno kutu.
Vizuri sana Juma. Kusema ukweli ni vyema zaidi, lakini pia ni vizuri kujaribu. Kutu ni kitu cha rangi nyekundu kinachoota juu ya chuma kinapopata maji. Mfano kwa sentensi ni: nilipoweka msumari ndani ya maji, msumari ulipata kutu. Mwanafunzi msikilizaji, andika neno la pili. Neno la pili ni pepo punda. Pepo punda. Mwanafunzi msikilizaji, mweleze mwenzako maana ya pepo punda. Ni matumaini yangu kuwa umeeleza jibu sahihi. Rehema, pepo punda ni nini?
Pepo punda ni aina ya ugonjwa.
Vyema Rehema. Mwanafunzi msikilizaji, ni vyema kutahadhari usidungwe na msumari wenye kutu, kwani utapata ugonjwa wa pepo punda. Hapo awali nilieleza kuwa tutasikiliza hadithi kuhusu usalama wa wanafunzi. Ni matumaini yangu unadumisha usalama shuleni. Mwanafunzi msikilizaji, mwambie mwenzako kile unachodhani utajifunza katika hadithi hii. Mwambie mwenzako kile unachodhani utajifunza katika hadithi hii. Vyema kabisa. Ni matumaini yangu umeweza kueleza utakachojifunza. Juma, wewe unafikiri utajifunza nini kwenye hadithi hii?
Nafikiri kuwa tutajifunza kuhusu kudumisha usalama.
Na wewe Rehema?
Mwalimu, mimi nadhani tutajifunza hatari za kukosa usalama.
Basi tusikilize kwa makini tunaposimuliwa hadithi kuhusu usalama wa wanafunzi. Tutakapomaliza, tutajua kama kile ulichodhani ndicho tulichojifunza. Baadaye mtajibu maswali.
Usalama wa wanafunzi. Wanafunzi hutumia muda wao mwingi shuleni. Hivyo basi, ni muhimu wawe katika mazingira salama. Usalama ni muhimu kwa kusoma na kupata matokeo bora. Kila mwanafunzi ana jukumu la kuhakikisha kwamba vifaa vyenye makali vimeondolewa kwenye mazingira ya shule. Vifaa hivi ni kama vile misumari na nyembe zenye kutu, miba, mabati mabovu, chupa zilizovunjika na sindano. Mwanafunzi anapodungwa na vifaa vyenye kutu, anaweza kuambukizwa ugonjwa wa pepopunda.
Je, umewahi kudungwa na kitu chenye makali na kutu kama msumari au sindano?
Ni muhimu kwa wanafunzi kujihadhari dhidi ya kugusa nyaya za stima zinazoning'inia. Kushika soketi za stima kwa mikono yenye maji huweza kusababisha vifo. Wanafunzi pia waepuke michezo ambayo huweza kusababisha ajali. Baadhi ya mifano ya michezo hii ni kama kuruka ovyo ovyo, kutegana na kuteguana, kukanyagana na kurushiana mawe na vijiti. Vilevile, wanafunzi hawafai kutupa maganda ya matunda au kumwaga maji kwenye sakafu. Maji na maganda huifanya sakafu kuwa telezi na huweza kusababisha ajali. Wanafunzi wahakikishe kuwa wamepanga madawati, viti na meza vizuri darasani ili kujiepusha na ajali. Wakati wanafunzi wanataka kula chakula, ni vyema wanawe mikono yao. Kunawa mikono huondoa viini ambavyo husababisha maradhi.
Rehema na Juma, ningependa msome aya ya mwisho kwa pamoja.
Ni muhimu kwa wanafunzi kujihadhari dhidi ya kugusa nyaya za stima zinazoning'inia. Kushika soketi za stima kwa mikono yenye maji huweza kusababisha vifo. Wanafunzi pia waepuke michezo ambayo huweza kusababisha ajali. Baadhi ya mifano ya michezo hii ni kuruka ovyo ovyo, kutegana na kuteguana, kukanyagana na kurushiana mawe na vijiti. Vile vile, wanafunzi hawafai kutupa maganda ya matunda au kumwaga maji kwenye sakafu. Maji na maganda huifanya sakafu kuwa telezi na huweza kusababisha ajali. Wanafunzi wahakikishe kuwa wamepanga madawati, viti na meza vizuri darasani ili kujiepusha na ajali.
Asanteni sana wanafunzi wangu Rehema na Juma. Naam, ni vizuri kudumisha usalama shuleni, kwani usipodumisha usalama shuleni unaweza kupata ajali. Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu umefurahia na kujifunza mengi kutokana na hadithi hii. Kuna mambo uliyodhani utajifunza katika hadithi hii. Je, yametajwa? Juma na Rehema, nyinyi mmejifunza?
Naam, mwalimu.
Mwalimu Naomi, mimi nilisema kuwa tutajifunza kuhusu kudumisha usalama shuleni na ni kweli tumejifunza hivyo.
Nami nilisema tutajifunza kuhusu hatari za kukosa usalama.
Shwari kabisa. Ni vizuri kudumisha usalama shuleni ili kuepuka ajali. Sasa ni wakati wa kujibu maswali. Mwanafunzi msikilizaji, andaa daftari, kalamu au tableti ili uyaandike majibu yako. Swali la kwanza. Ni hatari gani zilizotajwa katika taarifa? Ni hatari gani zilizotajwa katika taarifa? Mwanafunzi msikilizaji, mwambie mwenzako hatari zilizotajwa katika taarifa. Ni matumaini yangu kuwa umeandika jibu sahihi. Swali la kwanza lilikuwa ni hatari zipi zilizotajwa katika taarifa? Juma, hebu nipe jibu.
Kugusa nyaya za stima na kushika soketi kwa mikono yenye maji.
Naam.
Moto wa stima huweza kusababisha madhara mengi. Swali la pili. Ni mchezo gani unaoweza kusababisha ajali shuleni? Ni michezo gani inayoweza kusababisha ajali shuleni? Andika mchezo unaoweza kusababisha ajali. Rehema, ni michezo gani inayoweza kusababisha ajali shuleni?
Mwalimu, mchezo wa kurushiana mawe au vijiti huweza kuwa hatari.
Na wewe Juma?
Pia, michezo ya kukanyagana na kutegana inaweza kusababisha ajali.
Vyema Juma na Rehema. Swali la tatu. Ukidungwa na vifaa vyenye kutu, utapata ugonjwa gani? Ukidungwa na vifaa vyenye kutu, utapata ugonjwa gani? Rehema, unaweza kujibu?
Naam mwalimu. Ukidungwa na vifaa vyenye kutu, utapata ugonjwa wa pepopunda.
Asante sana Rehema. Ni vyema siku zote kuwa makini shuleni ili tusisababishe ajali zozote. Leo tumejifunza kuhusu usalama wa wanafunzi. Kutokana na taarifa hii, tumejifunza kuhusu njia za kuepuka ajali shuleni na nyumbani. Ni muhimu kuwa makini tunapogusa nyaya za stima au soketi. Pia, tuhakikishe sakafu imekaushwa na uwanja hauna vifaa hatari vyenye kutu. Kapteni Tumaini anarejea kutueleza ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake Naya ana COVID.
Na Naya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask, social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran Kapteni Tumaini na marafiki zako kwa ujumbe huo muhimu. Na asante Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo.
Karibu mwalimu.
Karibu mwalimu.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Walimu wamekuwa ni
Naomi Ramtu,
wanafunzi walikuwa ni
Keisha Sharon
na EJ Washington.
nami ni Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na John Mbithi na Cindy Katumbi na kutayarishwa na Zakari Kago kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya kielimu ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya, KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika, USAID, na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine,
Kwaherini.
kwaherini.